Swala la wizi wa mifugo likizidi kuwatatiza wakuu wa usalama na viongozi katika kaunti za ufugaji, muungano wa madaktari wa mifugo barani Afrika unasema swala hilo sio la kiusalama tu. Madaktari wanasema serikali za ugatuzi pia zinapaswa kulaumiwa kwa kufeli kutekeleza sera za kudhibiti sekta hiyo kama vile kuwaajiri wataalam na wakaguzi wa mifugo sawa na kutoa vyeti vya kuruhusu usafirishaji wa mifugo na nyama. Boniface Barasa anatueleza zaidi.
Wizi wa mifugo ukisalia mwiba unaotatiza usalama katika kaunti za ufugaji, wafugaji wakiishi kwa hofu ya kuvamiwa kila mara na kuibwa kwa mifugo. Sasa rais wa muungano wa madaktari wa mifugo barani Afrika Benson Ameda amesema swala hilo sio la kiusalama tu.
Livestock theft is with us not because of a security issue. It is actually because of the collapse of veterinary services. If you look at livestock in the farm, the veterinarians are there.
Muungano wa madaktari wa mifugo unashikilia kwamba wizi wa mifugo unaweza kudhibitiwa endapo serikali za magatuzi zitatilia mkazo utekelezaji wa sera za mifugo kupitia idara ya mifugo kwenye kaunti.
We need to ask ourselves, do we have veterinary services in the counties? We need to ask ourselves, do we have slaughterhouses? And who owns those slaughterhouses? We can be talking of controlling livestock theft, yet there are people who own slaughterhouses that are not registered who are involved in livestock theft.
Daktari Ameda aidha amesisitiza haja ya uwepo wa wakaguzi wa nyama katika vichinjio ili kukagua mifugo na kuidhinisha usafirishaji wa nyama kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Meat inspectors receive animals in the slaughterhouses and they give documents for animals to move, for meat to be transported. If the meat inspectors are there, why are they not giving these documents? And if they are not there, then why can't we have them?
Na je, mifugo walioibwa watatambuliwa vipi?
Stolen animals can only be identified, one, by the owner, if he moves and defines it. Number two, veterinary services are able to identify stolen animals. If you take your animal to a slaughterhouse, the veterinarian there, the inspector there, will be able to look at the document and tell you this document is not genuine, and therefore identify it as stolen.
Lakini je, wafugaji wana mtazamo upi kuhusiana na mchakato huo?
Na sisi tumepoteza mifugo mingi sana sababu ya wizi, inaibiwa, inachukuliwa, hata kufuatilia na kutafuta unakosa kabisa. Lakini hao maofisa ya veterinary sasa wakianza sasa hiyo mradi ambayo sasa wanaangalia, ananipatia barua kuonesha hii ni ng'ombe yangu inachinjwa, ananipatia barua ya kupeleka, itamaliza wizi katika kaunti ya Samburu.
Yaani mnyama akienda kuchinjwa huko katika tuseme mahali pa kuchinjia, kuwe tunafuata sheria ya madaktari ili wajue kwamba hii mnyama ni wangu.
Kibarua kinachosalia ni kuona endapo asasi husika zitakuwa zinatekeleza sera hizo na kuona kama kweli itakuwa inaleta afueni na kuwafuta machozi wafugaji au la. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.